Lakini maabara ziko hapa chini tu, ya biology, ya physics na ya kemia,
Maabara huko ziko chini kwa ajili ya
ya uwepesi wa kuleta vifaa.
akitokea ajali.
Chumba cha walemavu ndio hiki hapa kwa ajili ya wale watakuwa wanaingia na wenyewe wako karibu na mlango kwa sababu ya kuingia na kutoka.
Mkuu wa mkoa, umefurahi eh? Mimi nawapongeza sana. Safi sana. Excellent.
Asante sana.
Tunaona kabisa fedha za mkopo wetu zimetumika vizuri.
Yes.
Safi sana. Na ndio mapinduzi ya kweli.
Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Tanzania anakuja kuweka jiwe la msingi kibao cha mradi huu wa ujenzi wa skuli ya sekondari Mwanakwerekwe. Baada ya viongozi wote sasa kutoka hapa kuingia, Mheshimiwa Rais sasa anafungua, anaweka jiwe la msingi.
Sogea nyuma kidogo. Turudi nyuma, kuna wenzetu.
Viongozi wote
Sogea kwa hivi kidogo. Sogea kwa hivi.
Haya, jiwe linateremka poromoka. Mheshimiwa Rais ameshafungua, ameshaweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule hii ya sekondari ama hapa Zanzibar tunaita skuli ya sekondari ya Mwanakwerekwe. Hongera sana Wazanzibari, jiwe la msingi limeshawekwa na bila shaka shule iko katika ubora mzuri. Hongera sana kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, pamoja na wananchi wote, sasa naomba tusimame kwa ajili ya nyimbo za taifa. Kwanza wimbo wa taifa wa Zanzibar na baadaye wimbo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba tuwe watulivu kwa muda wote wimbo wa taifa utakapokuwa unaimbwa. Tunaomba tuwe watulivu, tuwe watulivu kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Mheshimiwa, naomba tukae. Mapinduzi! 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 Dr. Magufuli safi! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, pamoja na waheshimiwa mawaziri wengine wote mliopo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na naibu mawaziri, Mheshimiwa mgeni wetu mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa nafasi zenu, tunatambua kwa kila mmoja kuwepo na nafasi yake, wakuu wa vyombo vyetu vya ulinzi, ndugu walimu na wanafunzi, wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiendelea na ratiba yetu kwa mara baada ya kutuwekea jiwe la msingi, ifuatayo ni mwendelezo huu wa ratiba kama ifuatavyo. Mara tu baada ya kumaliza kuelezea utaratibu huo, zitafuata aya za Quran tukufu na baadaye mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Hassan Khatib Hassan atachukua nafasi ya kutambulisha viongozi waliopo hapa na baadaye kutoa salamu za mkoa wa Mjini Magharibi, na baada ya hapo atafuata katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mhandisi Dr. Idris Muslim Hija ili kutoa maelezo machache ya kitaalamu, lakini pia atamkaribisha mwakilishi wa Benki ya Dunia ili naye aseme machache na hasa kuhusiana na mradi wa kuinua uwezo wa wanafunzi wa Zanzibar. Na baada ya hapo katibu mkuu atachukua nafasi ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali ili naye aweze kuzungumza machache na hatimaye kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi salimiane na wananchi waliopo hapa. Lakini napenda tu nikujulishe kwamba kitendo cha kusalimiana na wananchi waliopo hapa utakuwa moja kwa moja unazungumza na taifa, kwa kuzingatia kwamba chombo chetu cha Shirika la Utangazaji Zanzibar kupitia vituo vyake vya radio na television hivi sasa viko mubashara kwa maana ya live na vinaonekana popote pale, lakini pia katika mitandao ya kijamii kwa kutumia YouTube. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utakuwa unazungumza na wananchi wa Tanzania. Baada ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimwite msomaji wetu wa Quran, mwanafunzi Juma Ali Hamadi kutoka skuli ya sekondari ya Chumbuni. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
صدق الله العظيم.
Asante mwanafunzi kwa aya hizo za Qur'an tukufu. Sasa ni zamu ya kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Hassan Khatib Hassan, kwa ajili ya kutufanyia utambulisho wa viongozi waliopo hapa na kutoa salamu za mkoa. Karibu Mheshimiwa.